Kama mnajiunga nasi hivi sasa, kipindi bado ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tunaendelea tena na tena, tunaambiwa watu zaidi ya 100 hivi na kitu, sasa ni 170 tunaambiwa hivi sasa, ambao wamekufa kutokana na ugonjwa unaosambaa na virusi vya CORONA, na unasambaa kwa kasi kubwa sana na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 170. Nchini Uganda tunaambiwa baadhi ya maduka yamefungwa hasa wenzetu wa China kufuatia kuwa na hofu ya hali hii. Wafanyabiashara nchini Nigeria maduka yamefungwa, lakini nchini Uganda tunaambiwa kwamba wafanyabiashara wamezuiwa kusafiri, hasa wale wafanyabiashara wakiwa wakifanya shughuli zao kuelekea China, wamezuiwa kusafiri kuelekea huko hivi sasa kutokana na hofu na wasiwasi wa kukumbwa na ugonjwa huo. Pamoja na kupewa visa, hati ya kusafiri, lakini hali hiyo imesababisha basi kuzuiwa kusafiri ili kuepuka hali hiyo ya kuambukizwa virusi vya ugonjwa wa CORONA, ambao hivi sasa ni watu takriban 170 tunaambiwa tayari wamekufa na ugonjwa huo. Mataifa mbalimbali duniani yameanza kuondoa watu wao katika mji wa Wuhan ambapo ndo chanzo cha ugonjwa huu ulipotokea. Nigeria, Algeria, Malaysia, India, Marekani, halikadhalika Australia ambayo imeondoa watu wake takriban 600. Katika kuzungumzia jambo hili basi ni kwa nini ugonjwa huu, ninaye Dr. Vida Makundi Mbaga. Yeye ni mtaalamu wa utafiti na udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana Dokta.
Asante sana Jamali, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Kwa nini kuna mlipuko wa virusi vingi vya hatari na hasa ugonjwa huu wa CORONA? Mtu anaweza akajiuliza kwa nini? Kwa nini unasambaa kwa kasi hivi?
Asante ndugu mtangazaji, tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kirusi hiki, virusi vya CORONA ni virusi ambavyo vimekuwepo hata siku za nyuma, lakini vinasababisha mlipuko na baadaye vinapatiwa chanjo na kuzuia, kuna kuwepo hatua za kuzuia zinakuwepo, and then ugonjwa unakwisha, and then kinaweza kikatokea tena kirusi kingine. Huu ugonjwa, virusi hivi vinasemekana, bado research zinaendelea, tafiti zinaendelea, lakini inasemekana kwamba ulitokea kwa wanyama kwa sababu sasa ya mwingiliano tulionao sisi binadamu na wanyama.
Bado tafiti zinaendelea. Ndiyo.
Tunakula nyama ya wanyama, tunawatengeneza, tuna ile interaction tulionayo sisi na wanyama.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ugonjwa unatoka kwa wanyama unakuja kwa binadamu. Lakini kitu cha hatari zaidi ni pale ambapo ugonjwa unakuwa na uwezo wa kusambaa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine. Hapo ndipo ule ugonjwa unakuwa unasambaa kwa haraka. Ingekuwa kwamba kuna virusi vingine vinakuwa tu vina uwezo wa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, kwamba binadamu mmoja hamwambukizi sana mwenzake.
Ndiyo.
Lakini kikishakuwa na ule uwezo wa kusambaa binadamu mmoja kwenda mwingine, hapo ndipo kinaposambaa haraka. Hata wengine ambao hawakuwa na uhusiano na hao wanyama wanapata. Kwa mfano ugonjwa kirusi kinavyo, usambaaji wa kirusi unavyoendelea sasa hivi, sio tena ile kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Ni sisi binadamu sasa, sisi tunasambaziana sisi wenyewe kutoka kwa wale.
Sasa hivi ni kutoka binadamu kwa binadamu.
Kwa hiyo utakuta kwamba kwa mfano sisi hapa Tanzania tuna hatari ya kupata ule ugonjwa, lakini hatuna ile tabia sana, sio jamii nyingi zina tabia sana ya kula wanyama hao kama popo na wengine. Lakini tuna hatari ya kupata kwa sababu ya ule mwingiliano wa sisi na binadamu wengine kwenye sehemu zile ambako wamepata ugonjwa. Kwa hiyo hatari ni ile kirusi kinapopata uwezo wa kusambaa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine, ndipo hapo kinaposambaa kwa haraka. Na ukichukulia kwamba ugonjwa huu ambao unasambaa kwa njia ya hewa, kwa njia ya majimaji, ni unaweza kusambaa kwa haraka sana, kwa sababu hata mikono tu yenyewe ukishika, nikashika sehemu nikaacha uchafu, Tayari na wewe ambaye hata sijakutana na wewe lakini nimechafua sehemu na wewe ukaja kuchafua, ukaja kushika tena, tayari unaweza ukajiingizia. Nimepita kwenye hizi mishikio ya milango, nilikuwa na uchafu mkononi mwangu, nikashika mlango nikafungua, nikaacha uchafu pale. Wengine wanaokuja kushika uchafu, kufungua ule mlango wanapita na wenyewe wanapata kirusi. Kwa hiyo ni kirusi ambacho kina uwezo, ule uwezo wa kusambaa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine, ndio inakuwa hali ya hatari zaidi.
Pamoja na tamko la waziri alilotoa jana, waziri wa afya, ya hatua ambazo tayari wameshaanza kuchukua, Kwa utaalamu uliokuwa nao wewe, unafikiri nini hasa kifanyike zaidi hivi sasa ili kuepuka athari hii ambayo tunasema ni wenyewe wanasema ni kubwa, kama mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO alivyosema kwamba hili ni jukumu la kila mtu na kila mtu alibebe.
Ndio. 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 Asante. Kuna hatua ambazo ni za kiserikali, za wizara na wataalam kwa ujumla, na kuna hatua ambazo ni za watu binafsi, jamii binafsi. Labda nikianza na zile ambazo ni za jamii binafsi, pia naweza nikazigawanya kwenye makundi mawili. Kuna hatua ambazo unatakiwa ujikinge wewe mwenyewe, na pia kuna hatua ambazo unatakiwa ujikinge kumzuia mtu usimambukize mtu mwingine. Kwa sasa hivi ambapo ugonjwa haupo hapa nchini, bado uko sehemu zingine, inashauriwa kwamba kama si lazima sana kusafiri kwenda kwenye hizo nchi ambazo ugonjwa upo, ni vizuri ukasubiri au usiende kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Na pia unaposafiri pia unatakiwa uangalie sasa zile njia za kujikinga, ikiwa ni pamoja na kutokukaa karibu na mtu ambaye anaonekana ni mgonjwa. Mtu ambaye
Anaonekana ambapo sasa wewe sio daktari utamjua.
sasa kwanza mtu aliyetoka kwenye hayo maeneo, mtu aliyetoka hizo sehemu, hasa aliyetoka China na hasa kwenye lile jimbo la Wuhan, kwenye ile sehemu ya mji wa Wuhan, alafu na hizi nchi zingine ambazo zimetajwa zina ugonjwa. Unaposafiri sasa inabidi uwe makini kuangalia kama kuna mtu anayeonyesha dalili za mafua, homa, anaonekana mgonjwa, mtu ambaye ana ugonjwa wa mafua au ugonjwa wa njia ya hewa, unaweza pia ukamtambua ukikaa karibu naye. Kwa hiyo kutokukaa pia karibu naye na kutokugusana naye, na pia kikubwa zaidi kuwa na tabia ya kunawa mikono mara kwa mara. Unapohisi tu kwamba hapa nimejichafua au nimeshika sehemu ambazo zimechafuliwa, unatakiwa unawe mikono mara kwa mara. Ikitokea wakati huwezi kunawa mkono, kuna vile vitu wanaita vitakasa mikono au sanitizers.
Sanitize.
Na pia tunashauriwa viwekwe sehemu mbalimbali, hasa zile sehemu za public, sehemu za jumuiya. Vile vitakasa mikono viwekwe pale ili kwa wakati ambapo huwezi kunawa mikono na sabuni na maji, unaweza pia ukatumia vile. Lakini kikubwa zaidi ukiweza kunawa, tuwe na tabia ya kunawa mikono mara kwa mara, ili kama sisi wenyewe tuna virusi tusiweze kuambukiza wengine, au pia tusiweze kupata virusi kutoka kwa mwingine. Na pia kuna tabia ambayo tunayo ya kujishika, kushika sehemu za uso. Ni vizuri tukaanza kuepuka hiyo tabia ya kushika na mikono sehemu za uso, kwa sababu ukiwa umeshika mikono sehemu yoyote tu, wewe huna habari, unaweza ukajipelekea kwenye mdomo, kwenye pua, kwenye macho, ndiko sehemu ambako ugonjwa unaingilia. Kwa hiyo ni vizuri kuzuia kujishika, kuwa tu na tabia ya kutokushika kwa mikono kwenye hizi sehemu za usoni.
Hizo ni juhudi za kibinadamu binafsi.
Za binafsi, za binafsi. Alafu pia juhudi nyingine ya binafsi ni kuzuia sasa kuambukiza wengine unapokohoa au kupiga chafya, kwa sababu yale majimaji yanapokwenda kwa mtu mwingine ndipo yanapomwambukiza, au yanapokwenda yanachafua mazingira. Kwa hiyo unatakiwa unapokohoa, unatakiwa ucontain yale majimaji yanayokutoka uyashikilie kwa kitambaa safi au kwa tunasema hii karatasi laini. Lakini pia kuna tatizo unapo ile karatasi laini unaitupa wapi?
Inatakiwa ile karatasi laini pia si usiiweke isambae, unaweza ukawa unasambaza ugonjwa pia kupitia ile karatasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa unapotumia ile karatasi laini unaiweka sehemu ambayo unajua ni itaendelea kutupwa. Unaweka labda kwenye dustbin au sehemu unajua kweli kwamba hii itatokomezwa, haitasambaa. Na pia unapokohoa, yawezekana unakohoa au saa nyingine chafya inakuja kwa ghafla. Hauna kitambaa safi kama mimi hapa nimekaa, kwa mfano sina kitambaa safi. Unafanyaje sasa na imekuja ghafla na huwezi kujizuia na tumekaa karibu hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatakiwa unafanya kama umevaa nguo ya mikono mirefu, unazuia kwa kiwiko chako hapa. Kwa hiyo virusi kama vipo vinakuja hapa. Lakini sasa inawezekana pia ukawa kama mimi hapa hauna hata sehemu. Unakuwa unajichafua hapa na unaweza ukashika tena hapa, ukashika hii kalamu, nikakupa kalamu, nikasambaza.
Ukaambukiza.
Kwa hiyo ukiona umezidiwa, huna kitambaa, huna nini, unaweza ukafanya humu ndani ya nguo yako. Kwa hiyo unakuwa vile virusi umevishikilia we mwenyewe bila kusambazia wengine.
Hizi ni tahadhari za mtu binafsi.
Mtu binafsi wakati huu,
wakati huu dunia ikipambana katika kutafuta tiba na chanjo ambayo
Ndio. Na kwa sababu pia ni ngumu kumjua mtu ambaye ana ugonjwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mtu yeyote anayeonyesha dalili, aidha ni wewe mwenyewe au umeona mtu mwingine ana dalili, ni kumshauri afike kwenye vituo vya kutolea huduma kwa haraka sana ili aweze kupimwa. Kwa sababu pia kuna mafua mengine ambayo au kuna kikohozi ambacho sio virusi. Kwa hiyo huwezi kumgundua mtu kusema huyu ana virusi au hana, ni mpaka afike kwenye kituo cha kutolea huduma. Lakini tunamhisi sana mtu ambaye ana dalili za mafua na homa na kikohozi, hasa ikiwa amesafiri kutoka hizo sehemu ambazo
Zimeathirika na virusi hivyo.
zimeathirika Kwa hiyo hasa wale wasafiri wanaotoka nje nchi, wanaoingia nchini, wanatakiwa wajiangalie kwa hizo dalili.
Akiwa na mafua, akiwa na homa ambayo
Akiwa na homa, akiwa na kichwa. Hizi dalili huwezi ukasema hasa ndio zenyewe, kwa sababu zinafanana sana na mafua mengine, zinafanana na nimonia ya kawaida. Kwa hiyo inaweza ikawa ngumu kidogo kusema kwamba ni hizi, ila akiwa amesafiri. Lakini kuna wakati sasa, kwa mfano akiwa amekuja mtu, kuna wengine wanaweza wasionyeshe dalili za kuonekana hasa. Kwa hiyo ukiwa umekaa karibu na mtu ambaye amesafiri au umehudumia mgonjwa yoyote na wewe ukapata dalili hizo au za hizi ambazo nimesema za homa, kikohozi, mafua, kuumwa kichwa, kuchoka, mara moja unatakiwa utoe taarifa kwenye kituo cha afya.
Mna wasiwasi nyinyi wataalamu kwamba kwa hali ilivyo hivi sasa na pamoja na juhudi zinazoendelea kwamba bado patakuwepo na maambukizi makubwa ama bado patakuwa na hali hiyo ya kusambaa kwa ugonjwa huu?
Hatua nyingi zinaendelea kuudhibiti ugonjwa. Zinaendelea kuudhibiti ugonjwa. Na kama mnavyosikia China wanafanya bidii sana, Shirika la afya, shirika la afya duniani linafanya kazi kwa bidii.
Sana, sana. Wamejenga kituo cha afya
Na leo tumesikia kwamba wanakutana tena, ile komiti inakutana tena kujadili tena janga hili. Kwa hiyo tunatazamia kwamba ugonjwa utaacha kusambaa. Kwa sababu dunia nzima sasa kila nchi wanakazana kuzuia kusambaa kwa ugonjwa. Lakini pia tuna hatua mbalimbali ambazo kama serikali tunazichukua kama wizara pamoja na wengine tunaoshirikiana nao. Siku hizi tunasema afya moja katika kuzuia huu ugonjwa. Kwanza, kama ambavyo tumesema ugonjwa haupo hapa nchini, tunazuia usitoke, usiingie.
Usiingie.
Kwa hiyo kwenye mipaka yetu kwanza kuna wale ambao
Tayari imeshatuma wataalamu wa afya.
Wataalamu wapo siku zote, wanafanya ukaguzi, wanachofanya uchunguzi wa abiria wanaoingia kila wakati, lakini sasa imeimarishwa
Kwa kuongeza vifaa na
kwa kuongeza vifaa, kwa sababu na wataalam wa kufanya hii kazi na pia kuwazuia wao wenyewe Kuongeza pia kuwajengea uwezo wa wao wenyewe kujizuia, kwa sababu umeona pia wengine wanavaa maski, wengine wanatumia zile sanitizer na kunawa mikono mara kwa mara.
Uelewa.
Kwa hiyo pale waangalia wale abiria wanaoingia, hasa wanaoingia kutoka kwenye hili bara la Asia na hasa wanaotoka China. Wanaangaliwa kwa karibu zaidi kuangalia kama wana dalili na pia wanapewa elimu pale na kurekodiwa pia wanakokwenda. Kama mtu ataonekana labda hata hana dalili, lakini anapewa elimu na kupewa maelekezo kwamba akisikia chochote anatoa taarifa wapi. Na pia kwa wale ambao wametoka huko China pia tunaendelea kuwafuatilia, tunachukua adresi zao kwamba anaenda kukaa wapi na tunakuwa tunamfuatilia mpaka kwa siku 14. Unakoenda asubuhi, jioni, unaamkaje? Una homa? Sina homa, hivi na hivi. Kuwauliza zile dalili. Na kama akiripoti dalili yoyote ile, mara moja tutamchukua ili tuweze ku
Serikali ya Uganda imezuia pamoja na wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara kupata vibali vya kusafiri kwenda China.
Ndio. Ndio.
Wenzetu wamewazuia wafanyabiashara kwa sababu hiyo hiyo. Unadhani hicho kinaweza mkashauri ama mkafanya hapa?
Hayo ni mambo ya kidiplomasia pia, mambo ambayo yako ngazi za juu. Hatujafikia huko kwa sasa hivi sisi, kwa sababu kuna International Health Regulations ambazo zinasema usizuie kusafiri wala biashara, lakini kila nchi ina sheria zake, ina taratibu zake.
Ndiyo. Na utaratibu.
Pamoja na kwamba kuna hizo ambazo ni za kimataifa, lakini kila nchi ina utaratibu zake. Sisi hapa kwetu hatujasikia kama tumeweka hiyo sheria.
Sio sheria, kushauri.
Ushauri.
Ushauri.
Sisi tunashauri tu kwamba kwa sasa hivi kama sio lazima kusafiri kwenda kwenye hizo nchi, ni vizuri unashauriwa usiende kama sio lazima. Tunashauri.
Sawa. Namshukuru sana, niko na Dr. Vida Makundi Mbaga, mtaalamu wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya. Kubwa tukizungumzia ugonjwa huu ambao unaenea kwa kiasi kikubwa hivi sasa, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya CORONA, ambao mpaka hivi sasa tunaambiwa kwamba watu takriban 170 tayari wameshafariki kutokana na ugonjwa huu. Hizi ni taarifa za leo asubuhi tumezipata, lakini wakati huo mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani akisema kwamba hili ni jukumu kubwa la kila mtu na kila mtu ahakikishe basi analibeba ili kukabiliana na jambo hili. Nchini Uganda, wafanyabiashara ambao tayari walikuwa wakijiandaa kusafiri kwenda nchini China wamezuiwa na kushauriwa kwamba wasubiri mpaka pale hali itakapotengamaa. Lakini Nigeria kule wamefunga maduka ya wafanyabiashara wa China ili walau kuhakikisha basi ni juhudi za kukabiliana na janga hili ambalo linasababisha vifo vya watu na ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya hewa. Dokta niko naye hapa, tunamalizia naye na muda umetutupa mkono. Dr. Vida, nini ushauri wako?
Ndio. Mimi asante, ninashauri kwanza, ugonjwa unaenezwa kwa njia ya hewa, lakini kupitia majimaji yanayotoka kama kamasi, hata mate, na unapopiga chafya au unapokohoa, ndio yanaporuka, yanakurukia, au ninatumia mikono yangu and then ninashika mahali ninachofua, au nimetema mate sehemu mbalimbali, nimechafua mazingira, mwingine akija akishika bila kunawa mikono akapeleka usoni, anaweza aka.
Sawa sawa. Mtu anapiga chafya yale maji maji Ndio. Mtu mwingine Tia.
Kwa hiyo naiasa jamii tutumie, tuzingatie njia ambazo tumesema za kuzuia kujisambazia haya mafua kwa kujikinga mwenyewe na kuwakinga wenyewe.
Hasa kunawa mikono kwa haraka kwa maji ya sabuni. Na pia ugonjwa tunasisitiza haujaingia hapa nchini, ila tunatakiwa tuchukue tahadhari ya hali ya juu kuweza kuuzuia kwa kuona mtu ambaye ana dalili hizo na kumshauri. Kama hashauriki, ninabidi kutoa taarifa. Kwenye jamii yetu tuna wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tunaishi nao kwenye jamii. Ni vizuri pia tukatoa taarifa kwao, wanajua jinsi ambavyo watapeleka taarifa mbele au kituo chochote cha kilichoko karibu au pia kwenye ofisi yoyote ya serikali za kijiji, za mitaa zilizoko karibu. Na pia tukiona wageni ambao wameingia wana dalili zilizofanana kama nilizosema za homa na kukohoa, wanatakiwa watoe taarifa.
Asante sana. Asante sana Dr. Vida Makundi, huyo mtaalamu wetu wa masuala ya magonjwa akifuatilia masuala ya magonjwa na udhibiti kutoka Wizara ya Afya. Tulikuwa naye tukizungumzia ugonjwa huu ambao unasambaa kutokana na unasababishwa na virusi vya CORONA. Hakika ni jukumu la kila mtu kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kwamba kila mtu anapaswa kulibeba katika kukabiliana na janga hili. Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami tangu saa 12 asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo Mrisho atakuja kushusha burudani zito ili kuiweka siku yako iende vizuri. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Ni kutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana na kila la heri.